Bwana, wahenga na msemo wao wanakwambia wifi au shemeji haufi. Umeona eh? Na kama ukifa basi ujue kuna shemeji ama wifi bwana na matatizo. Na hii imekuwa tofauti kabisa kwa dada wa msanii mkubwa nchini Tanzania na Afrika kiujumla. Hapa namzungumzia Esma Platnumz ambaye bwana ameamua kumponda na kumkandia wifi yake wa zamani. Hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu, Tanzania Queen, umeona, ambaye bwana aliamua kumponda kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwa baada ya zile tetesi za zamani kwamba Zuchu anatembea na Diamond Platnumz, na moja ya mashahidi ambao walikuwa wameshia kidedea kabisa kapo hiyo ya Zuchu na Diamond Platnumz alikuwa ni bidada mwenyewe Esma, wifi mwenyewe Yuda, alikuwa akasimamia ishu nzima. Sasa bwana, baada ya tetesi kwamba za Zuchu na Diamond Platnumz wameachana, Wema Sepetu alitia neno kama utani tu, alitia neno na kusema kwamba afadhali, maana umeona. Lakini bwana, katika harakati za huku na huku, bidada Esma bwana akaamua kumjibu Wema Sepetu. Umeona maneno ambayo alimwambia kikawaida, kibinadamu pia huwezi ukayatamka kwa namna moja ama nyingine, lakini kwamba alikuwa ni maneno ya kumuumiza na kumchosha, kwa sababu kama unavyojua Wema Sepetu right now yupo kwenye mahusiano ambayo ni asiri na hakuna anayejua, na pia kama unavyojua Wema Sepetu aliendaga kupunguza utumbo na akaamua kuwa mwembamba. Sasa yale maneno yote ambayo matendo yote ambayo yalitokea, bidada Esma bwana akaamua kuwajumlisha katika komenti yake hiyo ya kumponda bidada nani bwana, bidada Wema Sepetu. Lakini bwana waja wakaona sio shida, waja wakawa mtetezi mkubwa wa Wema Sepetu, kwa maana kama unavyojua Wema Sepetu pia kujaga sekeseke la kutokuwa na gari, waja wakapitisha harambee mtandaoni kwamba Wema anunuliwe gari. Umeona, yani ni last born bwana Tanzania, katika dogo dogo cha Tanzania. Sasa bwana Esma bwana waja wamemjia juu na kumwambia kwamba kitendo anachokifanya anajisahau sana, kwa maana zile mali ni za kaka yake na si za kwake. Kwa hiyo mambo anayofanya si mazuri na hayapaswi kabisa kufanywa na mtu kama yeye. Oya waje Esma kazingua bwana, au sio? Nikwambia kitu kimoja kwamba ishu zinazidi kuwa ngumu na ishu zinazidi kuwa tough kwa upande wa Wema Sepetu na Esma Platnumz, na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajatia neno lolote kuhusiana na swala hili, lakini kwa watu karibu unavyoambiwa kwamba Esma bwana akishatuma message ya kuomba msamaha kwa bidada Wema Sepetu. Umeona? Sasa mimi kama Bongo Trend, kwa nini sikuletee za moto kama hizi ambazo unapaswa kuzisikia na kuenjoy habari za moto moto kama hapa, au sio? Nikwambie kitu kimoja bwana, usisahau kuminya alama kengele, usisahau kuminya neno subscribe ili kila mmoja bwana enjoy kile kinachopatikana ndani ya Bongo Trend, alafu share na wana, share na washikaji, kila mmoja bwana enjoy na habari za moto kutoka kwetu. Oya, webaki na sisi bwana.